Unajengaje mahusiano yenye afya? What can you do to build healthy relationships? Unajengaje, unayajengaje mahusiano yenye afya? Jambo la kwanza, fahamu kwamba mahusiano sio contract, ni covenant. Fahamu kwamba mahusiano sio contract, ni covenant. Fahamu kwamba mahusiano sio mkataba, hususan mahusiano ambayo yana commitment. Sio mkataba, ni agano. Sasa kama ni agano, uwe makini sana unapoingia, kwa sababu unaweza ukatoka, ukaruhusiwa kutoka physically, ila ukatoka na majeraha. Kuna wengine wametoka kwenye mahusiano mengine, wametoka na roho zikawatesa kwenye mahusiano mengine, hawawezi kukaa kwenye mahusiano yoyote, wametoka na roho kule walikoingia. Ndio maana ukiangalia kwenye scriptures kuna maeneo ambayo wana wa Israeli walikatazwa kurelate nao kwa sababu wange transfer spirits. Mahusiano is not a contract, is a covenant. Kwa nini? Yanahusisha vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana mahusiano yanaweza katransfer magonjwa. Kwa nini? Yanahusisha vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana mtu anaweza akajirusha gorofani au akanywa dawa kwa sababu kaachwa. Kwa nini? Yanahusisha bond, emotional bond. Mtu anaweza akawa amefiwa na baba yake, lakini anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, baba yetu tulimpenda sana. Mtu huyo huyo akaambiwa it is over. Nakufa, nakufa. Mtu huyo huyo kwa baba yake akulia. Mahusiano sio contract, my brothers and sisters, is a covenant. Kwa watch out. Ndio maana mnapokuja kuingia kwenye mahusiano yakawa commitment, yana commitment yakiingia kwenye ndoa, laana inaweza ikatoka from one generation to another. Ndio maana mama ya kwako anaweza ukapata laana za wazazi wa kutoka kwa mamako, wajomba zako, mama wadogo, mama wakubwa, laana zikaja kwenu, lakini kutoka kwa mama ukapokea laana kutoka kwa baba. Kwa nini hawa watu wawili wamekuja pamoja alafu wanaruhusu laana za pande zote mbili kupenya? It is not a contract, the covenant. Ukishafahamu hiyo philosophy, utakuwa na discipline kuingia kwenye mahusiano. Hutomwangalia hivi kwa macho alafu ukajustify kwamba anafaa. Kwa sababu sio macho tu yanaonyesha. Kuna siku moja nilishasema, utashangaa unaangalia kalio alafu utaingia kwenye mahusiano yatakukalia.